Bariki jina lako mwamba wa miamba Yesu Kristo. Wewe haufananishwi, wewe haufananishwi, wewe haufananishwi, mwamba wa miamba. Tunayo sababu ya kulitukuza na kuliadhimisha jina lako asubuhi hii. E Bwana, tunaleta nafsi zetu, tunasema haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi Bwana. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kuziachilia. Wewe ni Mungu ambaye unatupatia faraja za kweli. Faraja yako unapoitoa haina majuto. Ndio maana leo tunasema haufananishwi, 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 haufananishwi. Tunaungana na maserafi na makerubi na wazee 24, tunasema haufananishwi, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi Yawe, haufananishwi, haufananishwi Elioni, haufananishwi, haufananishwi Eligibo, haufananishwi, haufananishwi mwamba wa miamba, haufananishwi, haufananishwi bendera yetu, haufananishwi, haufananishwi Shama, haufananishwi, haufananishwi Emmanuel. Uko katikati yetu asubuhi ya leo, uko katikati yetu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umetuamsha, asante kwa sababu umetupatia pumzi, asante kwa sababu umetupatia pumzi ya uhai. Ndio maana tunasema haufananishwi, ndio maana tunasema haufananishwi. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ninakumbuka taifa la Israeli lilipokuwa kwa utumwani Babuloni, wakaimba Bwana uliporejeza mateka yao, wakakuimbia. Hata sisi leo asubuhi waimbaji wanasema haufananishwi na kitu kingine cha aina yoyote, haufananishwi, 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 haufananishwi. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, vile ulivyotutetea, vile ulivyotushindia, vile ulivyotusaidia, vile ulivyotuinua. Wengine tulikuwa tumelala tumekufa, kwa neema yako umetuamsha tukiwa hai leo. Wengine walipanga waamke, lakini hawajaamuka. Sisi tumekulipa nini Bwana? Tunasema hufananishwi na kitu kingine. Wewe ni wa pekee, ni wa pekee, ni wa pekee. Anza nasi Bwana. Ninaviweka vipindi vyote mikononi mwako, ninaweka kila kitu, ninaweka ibada hii mikononi mwako e Bwana, ninaweka kila kitu mikononi mwako. Nenda ukahudumie watu kwa njia ya uimbaji, nenda ukahudumie watu kwa njia ya uimbaji, nenda ukahudumie watu kwa njia ya kusifu na maabudu, nenda ukahudumie watu kwa ajili ya kwaya zetu. Ipo kwaya ya Mtesi, ipo kwaya ya Messi, ipo kwaya ya vijana, ipo kwaya ya Nuru, ipo kwaya ya Ufalme kwaya. E Bwana, e Bwana, vipindi vyote ninaviachilia mikononi mwako. Wewe ndio katamalaki, wewe ndio katawale ibada hii, wewe ndio kashike kila kitu ndani ya ibada hii, ukaachilie mafuta yako, ukaachilie neema yako, walioingia wagonjwa wapone, waondoke wakiwa wazima. Ninaweka ibada hata ya kukaribisha wageni, naiachilia mikononi mwako. Ibada ya neno naiachilia mikononi mwako. Ibada ya matangazo naiachilia mikononi mwako. Ibada ya maombezi naiachilia mikononi mwako. Hata ibada ya shukrani ambayo Bwana watoto wako watakuwa na kitu cha kukushukuru kwa yale mengi mema uliyowatendea. Acha sifa na heshima zitukuzwe, acha heshima na utukufu zikurudie wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Sote tunaamini kwamba si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa mkono wako ulio hodari umetushika hata sasa. Tunaamini uko katikati yetu, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Unganisha mikono yako, mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Chukua kitabu chako cha Tenzi za Roho, fungua